Ni Front Page Recap, gazeti Habari Leo Jumapili, gwiji la habari Tanzania. Kubwa ni mchango wa mjengea Samia heshima Afrika, atunukiwa shahada ya heshima kwa mchango wake katika elimu, afya, COVID-19. Asema safari yake ya uongozi imemuimarisha na kuakisi matarajio ya Watanzania. Zaidi ni katika ukurasa wa pili, sanjari na habari picha ikimwonyesha rais huyo akifuatilia kwa njia ya mtandao hafla ya mahafali na kutunukiwa shahada ya uzamivu ya heshima kutoka Chuo Kikuu cha Jimbo la Nasarawa Keffi nchini Nigeria. Jumuiya ya Madola yapongeza hatua Tanzania kutafuta suluhu. Kikwete aingia kazini kusaka amani Sudan Kusini, ukurasa wa 3. Wafanyabiashara simu 2000 warejeshwa, ni katika ukurasa wa 3, taarifa hiyo ipo. Historia ya saratani kwenye familia ni kengele ya tahadhari, ukurasa wa 7. Wamiliki mabasi daladala wasitisha mgomo, ukurasa wa 2. Na upande wa juu gazeti Habari Leo limeandika michezo ni daraja la umoja na amani, ukurasa wa 4. Na viongozi wa dini waitwa dhidi ya mmomonyoko wa maadili. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4. Kutoka Yas Tanzania wanakukumbusha usisahau kulinda pini yako, kwani pini yako ndiyo ulinzi wako. Usimpe mtu namba yako ya siri wala OTP hata kama akikushika bega. Pia wanakukumbusha kuto kusahau kudownload na kutumia Mixx Super App uweze kufanya miamala yako ya Mixx by Yas kiwepesi zaidi. Gazeti Mwananchi Tanzania, mkwamo ujenzi wa barabara, CAG aeleza tatizo, madhara ya kuichelewesha fedha, abainisha utata takwimu vifo vya uzazi, bomu jipya nyumba za wazee wasiojiweza. Zaidi ni katika ukurasa wa 4 na wa 5. Chadema ACT walivyolilia haki mbele ya Chakwera, aliyekimbia machafuko aungana na mkewe baada ya miaka 13. Wizi waongoza sababu wengi kufungwa jela, ni katika ukurasa wa 19. Na upande wa juu Mwananchi limeandika jinsi WhatsApp ilivyoua vikao vya sherehe, athari za tajwa, ni katika ukurasa wa 3. Na Waziri Sangu ataja juhudi kuunganisha serikali jamii, zaidi ni katika ukurasa wa 2. Volcano Boran ni wauzaji wa pembejeo za kilimo na mifugo na wanauza kwa jumla na rejareja. Wanapatikana katika maduka yao ambayo yapo halmashauri ya mji wa Rufiji, lakini pia Kibiti, Kimanzichana pamoja na Bungu. Gazeti Zanzibar Leo kubwa ni Dr. Samia atunukiwa shahada ya uzamivu. Kuna habari picha ikimwonyesha makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa BLM Dr. Hussein Mwinyi akiongoza kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Zanzibar NEC kilichofanyika afisi kuu ya CCM Kisiwandui. Umoja ndiyo silaha ya CCM Hemed, lakini wizara inajenga misingi kuwa na wanafunzi wenye maarifa. Lela, polisi yashikilia watu 40 kwa tuhuma za uhalifu, ni katika ukurasa wa 3. Mabalozi wahimizwa kuleta fursa za uwekezaji nchini. Na upande wa juu gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi limeandika kiongozi mbio za Mwenge aipongeza serikali, na Guterres atoa wito kwa Iran, Marekani kuwa na nia njema. Chotara General Trading ni wauzaji wa vifaa vya elektroniki. Ukitaka pasi, feni, rice cooker, blender, TV, redio pamoja na spika, zote zinapatikana dukani kwake na anauza bei ya kitonga sana. Namba za simu ni 0679 73 44 49. Gazeti Mzalendo limeandika ni heshima ya Tanzania, ni kauli ya Rais Samia baada ya kutunukiwa shahada ya heshima ya uzamivu na chuo kikuu cha Nigeria. Kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa Ikulu Chamwino jijini Dodoma akifuatilia mahafali kwa njia ya mtandao ambapo alipotunukiwa shahada ya uzamivu ya heshima kutoka chuo kikuu cha jimbo la Nasarawa Keffi nchini Nigeria. Nchimbi Nyerere mfano wa uadilifu ni katika ukurasa wa 3. Habari zaidi, Rais mstaafu Malawi awahusia wa Tanzania, ukurasa wa 2. Upande wa juu Mzalendo limeandika tabasamu la rejea soko la simu 2000 na tumkumbuke Sokoine kwa uzalendo wake.
Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu ambapo kuna viatu vya aina tofauti, vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Ukihitaji njumu, gambut, ukihitaji kubazi ama mokasin, zote pia zinapatikana. Wanauza kwa bei ya jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0685158386. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kubwa ni CAG abaini mali za mabilioni hazitumiki. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Dr. Nchimbi akerwa na viongozi wa binafsi kunako ukurasa wa 8. Dr. Chakwera, tume ya Jaji Chande wajadili ya Oktoba 29 na wamiliki mabasi waondoa tishio la usitishaji huduma. Upande wa juu Nipashe limeandika shambulio kanisani laibua operesheni dawa za kulevya na Sokoine alivyoweka misingi ya uadilifu utumishi wa umma. Mbilinyi Liquor Store ni wauzaji wa vinywaji vinavyokupa furaha. Wana vinywaji vya aina tofauti dukani kwao. Nambari zao za simu ni 0768393981 na wanapatikana Ikwiriri Terminal, lakini pia wapo Ikwiriri Kaunda ambapo kuna ukumbi wa Igo mjini, ukumbi ambao unakuofa wewe show za mziki, birthday party, lakini pia kama unahitaji kufanya harusi na mapambano ya ngumi, ukumbi ule unakufaa sana na wanakodisha kwa bei rahisi kabisa. Lakini pia vinywaji vinapatikana pale kama vile uko zako Igo Raha Bar mtaa mrefu, ambapo kuna wahudumu bora kabisa wa huduma za baa. Lakini pia kama unahitaji misosi unaweza kujipatia kutokea Mbilinyi Hotel. D Maige Outfit and Style ni wauzaji wa kodi za mavazi. Wana mavazi ya kila aina dukani kwao, ya kitoto, ya kiutu uzima, ya wanawake pamoja na ya wanaume. Ukihitaji shati, suruali, t-shirt, jinzi, pensi, kofia, traki pamoja na miwani, cheni zote zinapatikana, bracelet pia, perfume pamoja na viatu. Unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari zao za simu za 0695 61 47 53. Mwana Spoti kubwa ni Hersi ajibu ishu ya Damaro, Yanga Mgana kuna kitu. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kibarua kingine cha Barca Simba pale ambapo itakutana na Dodoma Jiji leo saa 10 kamili jioni, uwanja ni Sheikh Amri Abeid Arusha. Lakini Februari 25, 2026 Dodoma Jiji ilipata sare ya kwanza dhidi ya Simba. Na kunako EPL leo ni kati ya Sunderland na Tottenham Hotspur, mechi itapigwa saa 10 kamili jioni, na Chelsea wataumana na Manchester City katika uwanja wa Stamford Bridge saa 12:30 za jioni. Crystal Palace dhidi ya Newcastle, mechi itapigwa saa 10 kamili jioni. Na habari nyingine humu ni CAG abaini mazito Pamba Dodoma Jiji, lakini Garnacho afunguka mara ya pili Man U. Na Serie A leo Jumapili ni kati ya Como dhidi ya Inter Milan, mechi itapigwa saa 3 na dakika 45 usiku. Ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.